Lakini napenda sana niliposoma kitabu hiki cha Mwanzo, ninampenda sana mwanamke mmoja anaitwa Tamari, ambaye alienda kuolewa na Yuda. Alipofika kwenye familia ya Yuda, alikuta Yuda na watoto watatu wa kiume. Akamuoza mtoto wa kwanza, akafa. Akamuozesha mtoto wa pili, naye pia akafa. Akamwambia sasa msubiri huyu Shua, anakuwa, akishakuwa. Wa kwanza alikuwa anaitwa Shera, wa pili alikuwa anaitwa Onani, na tatu alikuwa anaitwa Shua. Anasema msubiri na huyu atakapokuwa nitakuoza awe mume wako. Tamari akakaa kwenye nyumba ya mkwe wake, amefiwa na wanaume wawili, anamsubiri huyu mwingine akue ili aweze kuolewa naye. Shua anagundua kwamba kaka zangu wote waliooa huyu mwanamke walikufa. Akaanza kuescape taratibu. Kila Tamari akitaka kumsalimia Shua mambo, Shua anatimka mbio spidi ya 40. Anambia siwezi kufa kizembe kama walivyokufa kaka zangu. Biblia inasema baada ya miaka kupita, Yuda akafiwa na mke wake, akapanda Timna kwa ajili ya kukata kondoo manyoya, na Tamari amebaki pale nyumbani. Akaona mbona huyu baba ameondoka hata hajajitambulisha kwa Shua kwamba anatakiwa anioe. Akamwambia sasa siku anaporudi kutoka huko shambani nitamvizia njiani. Angalia ujasiri wa huyu mwanamke. Akaenda kuvaa mavazi ya kikahaba, akaenda kukaa njiani, vaa pensi yake ya maana, akajipaka wanja wa horizontal, akaenda kukaa njiani. Na uhakika siku hiyo Tamari alibadilisha mpaka sauti. Bwana asifiwe. Hakuongea ile sauti ambayo baba mkwe wake anamjua. Kwa nini? Kwa sababu alipokaa pale, Yuda alipopita, Yuda anapita pale, anamwambia Tamari, yeye alifikiri ni kahaba, anamwambia aise, nataka niingie kwako. Tamari anamwambia utanipa nini ukiingia kwangu? Ananiambia nitakupa mwana mbuzi. Anamwambia huyo mbuzi namhitaji leo hii, utanipa nini? Tamari alikuwa mjanja, alijua hizi ngoma huwa zinakimbiaga. Akamwambia leo hapa unaniachaje achaje? Akamwambia ninakupa pete yangu, ninakupa na hii kamba na hii fimbo. Akamwambia nipe. Tamari anajua siwezi kufa sina mtoto. Huyu baba amenizuia, alinidanganya kwamba ataniozesha mwanae, bado hajaniozesha, na mimi ninaelekea kufa sina mtoto, lazima nizae na huyu aliyenidanganya. Ilikuwa ni kitu cha aibu sana kuzaa na baba mkwe wake, lakini ilikuwa ni kitendo cha ujasiri sana. Maana ukisoma kwenye Biblia utashangaa kitu cha ajabu sana. Eti watoto waliozaliwa hapa waliingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Nisikilize, Tamari alipolala na baba mkwe wake, baada ya miezi michache kupita akaonekana ni mjamzito. Alafu watu wakaenda wakamwambia Yuda, wakamwambia aise, mkwe wako ni mjamzito, sijui alikopata wapi hiyo mimba. Kwa desturi za Wayahudi ilitakiwa apigwe mawe mpaka afe. Tamari alipoenda akaitwa, akapelekwa mbele za wakuu wa Wayahudi, akaenda akamwambia, jamani, aliyenipa hii mimba ni mtu mwenye vifaa hivi, na shikeni mvitambue ni vya nani. Walipompelekea Yuda akasema, hivi vitu ni vya kwangu, jamani, msimuue huyu Tamari, hii mimba ni ya kwangu. Angalia, yule aliyetakiwa kufa alianza kupewa bili za kitimoto asubuhi na jioni na maziwa kwa mama ntilie, katika jina la Yesu. Shetani ambaye alikuzuia, ambaye alihatarisha maisha yako, akupe favor tena, akuachilie ili upate mema ya Bwana katika mwaka ambao unakuja. Adui akuachilie na Mungu akupe mema katika ufalme wake, na wewe uwe miongoni mwa watu ambao watayafurahia maisha kama alivyoyafurahia Tamari. Ngoja nikwambie, Yuda akamwambia, jamani, hakikisheni mnamlinda Tamari mpaka atakapojifungua. Kama iligundulika mimba yake akiwa na miezi miwili, miezi 7 yote iliyofuata Tamari alienda kukaa nyumbani kwa baba mkwe wake, nyumbani ndani. Asubuhi anapikiwa, anafuliwa na nguo, wanamwanikia, wanampigia pasi. Alafu angalia saa ya kujifungua ilipofika, Biblia inasema walikuwepo watoto wawili. Wa kwanza alikuwa ni wa kike anaitwa Zela. Alitoa mkono akafungwa uzi mwekundu na wazalisha. Alipofungwa ule uzi akarudisha mkono. Jamaa mwingine akatoka huko anaitwa Peresi. Akakurupuka akatoka spidi 140 kwenye kona. Alafu wale waliokuwa wanazalisha wakasema, aise, wewe kwani umetoka kwa haraka hivi? Mambo ya nguvu Na ya kuandame kwenye maisha yako. Ninakwambia kuna watu ambao wana baraka za Peresi kwenye ibada hii. Kuna watu ambao watashinda kutokea nyuma. Haijalishi wamekutangulia akina Zera, saa yako ya kufanikiwa inakuja. 2024, ondoka uangaze. Umekaa nyuma vya kutosha, chomoka kama Peresi, chomoka kama kishada. Watakukuta umeshatoka tayari na mambo ya nguvu yatakuandama. Oh, hiyo nyumba yako itakuwa kama nyumba ya Peresi. Hizo baraka zako zitakuwa kama baraka za Peresi. Haijalishi waliokutangulia wamefanya nini, majira yako ya kutoka yatakapofika utawazidi wao katika jina la Yesu. Ile nyumba ambayo walikuwa wanakusimanga hujajenga muda mrefu, ramani yako ya kisasa ilikuwa bado haijatoka, usijipe pressure. Gari yako ya kisasa ilikuwa bado haijatoka, wachana nao waliotangulia na mikokoteni na baskeli za matope. Mungu atakupa chuma ambao ukipita nayo watu watasema kwa kweli tunamtaka Mungu wa fulani. Na Mungu akajitambulishe kwako 2024, akupe baraka ambazo watu watasimama na kujiuliza yuko wapi Mungu ambaye unamtumikia. Ifike mahali shetani aende mbele za Bwana akamuulize, umemuona Mary Ndito pale Kijitonyama? Shetani aseme ndiyo nimemuona. Halafu Mungu ajisifie wewe. Kama shetani hajawahi kwenda mbele za Mungu kusema habari zako, bado sana kazana, ongeza bidii. Yaani hujamtisha shetani bado kwa kitu chochote. Hakikisha unamtisha shetani. Bwana asifiwe. 2024, Mungu anapokupa kusudi lako la kuwepo, hakikisha ukiondoka unaangaza kweli kweli. Na hiyo nuru yako itakapoangaza, usijifiche. Mafanikio huwa hayajifichi, yaonyeshe wazi ili watu wamtukuze Mungu wako ambaye walimdharau kwa kipindi kirefu sana. Na Mungu atakapojitambulisha kwako, usikae chini ya uvungu, inuka, njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, nimekuja kukushukuru maana ulinitendea. Nilikuomba mmoja, umenijibu mengi. Katika maono ambayo niliyaandika, Bwana umenijibu. Simama kwa miguu yako tuombe.